Umepata maji kwa mtandao wa masaa 6 au masaa 12.
Ofisa mtendaji mkuu wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira DAWASA, Cyprian Luhemeja, ametangaza upatikanaji wa maji katika jiji la Dar es Salaam kurejea kwa 100%.
Maana yake ni kwamba
Lakini pia afisa mtendaji huyo ameongelea kuhusiana na Rais Samia Suluhu Hassan kuridhia ujenzi wa mtambo mpya wa maji Rufiji, ambapo kwa sasa mhandisi mshauri yupo saiti.
labda sasa niendelee na miradi iliyopo ili kutoa matumaini. Serikali kupitia DAWASA ilitafuta fedha za kutoka kwa wafadhili wa Benki ya Dunia na tukapata zaidi ya bilioni 70, kwa maana ya bilioni 65 mkandarasi na bilioni 5 mhandisi mshauri. Na mradi ule ulikuwa mkubwa sana, umehusisha bomba kilomita 1225, umehusisha ujenzi wa matanki makubwa matatu na umehusisha ujenzi wa pump station 2. Na mradi ule umekava wilaya zote nne, kwa maana ya wilaya ya Ubungo, wilaya ya Kinondoni, wilaya ya Kibaha Vijijini pamoja na wilaya ya Bagamoyo. Naomba kusema kwamba kazi ile imekamilika na tumemwomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa siku ya Ijumaa kwa mujibu wa ratiba yake afike kukagua ule mradi na aruhusu maji sasa yaingie kwa wananchi ili tuweze kutangaza sasa Dar es Salaam inapata maji kwa zaidi ya 96%. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wananchi wote wa maeneo ya Madale, Goba, Mivumoni, Mabwepande, Vikawe, Mapinga, Bagamoyo yenyewe, kanda yote ile itakuwa sasa inapata maji safi na salama kwa masaa yote, sababu pale tumejenga tanki kubwa la pale Tegeta A inachukua maji milioni 6. Hii tumejenga some pump station pale Bwawani inachukua lita 550,000, na pia pale Bwawani kuna tanki kubwa lita milioni 6. Kwa hiyo wananchi wote wa maeneo haya ambao wametabika kwa muda mrefu Mivumoni wasiwe na wasiwasi. Mradi wa Mshikamano. Mradi wa Mshikamano unaenda vizuri sana. Na lengo la Mshikamano ilikuwa ni kusaidia maeneo yaliyoko milimani, especially katika jimbo la Kibamba. Mradi ule umekamilika, pampu zimeshafika na leo matayarisho ya kuzifunga yanaanza, na tunatarajia na huu kama watu B12 na wao na wenyewe tumwalike Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwenda kufungua maji kwa wananchi, na pia tumemwomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kama ataridhia, na kupitia wizara yetu ya maji na waziri wetu wa maji Mheshimiwa Aweso, then tumuombe mkuu wa nchi Mama Samia aje kuzindua, sababu ni mradi mkubwa sana na yenye thamani kwa jumla yote kama bilioni 75. Kwa hiyo hii mradi ikamilika, maana yake ni kwamba Dar es Salaam ya kaskazini itapata maji kwa 100%. Itabaki Dar es Salaam ya kusini ambayo kimsingi ni jimbo moja tu la Ukonga ambalo kidogo itakuwa limebaki na vipande ambavyo bado vitakuwa vina mtandao, lakini kuna kazi inaendelea. Katika mradi wa maji Kigamboni tumekamilisha kama nilivyokwisha kusema, na pale tuna lita milioni 70 za sasa, lakini kuna visima vinne viko mkononi na tunatarajia hivi vinne vikikamilika tutapata maji lita milioni 98. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tumekwisha peleka maji Ilala, Temeke, Mivinjeni kutoka Kigamboni, lakini sasa maji Kigamboni tutayarudisha nyuma tena. Kwa hiyo tunapeleka Tuangoma kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa Tuangoma, sababu Tuangoma kama ilivyokuwa Kigamboni haikuweza kupata sosi kwa muda mrefu. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo maji haya yaliyopatikana atakaongezeka hizo milioni kama 28 tunazirudisha Tuangoma ili wananchi wa Tuangoma, Kongowe na baadaye tuwarudishe Mbagala. Kwa hiyo kipande kile chote kitakuwa kimekamilika. Kwa na wao na kama sehemu ya Tanzania wenzetu changamoto itakuwa imekwisha. Kwa hiyo kwa ujumla wake pamoja na miradi mingi mingi ya ndani naweza nikasema Dar es Salaam na Pwani tatizo la maji hakuna.